Anshaaha awwala marra, mwambie huyo bwana atakayeuisha ni yule ambaye kwamba aliyeuanzisha mara ya kwanza. Mara ya kwanza kulikuwa hakuna mfupa, sasa upo. Mwambie Mola atauisha tena, utarudi kwa mwenyewe. Ndugu yangu, akhira iko. Ukimwona mtu ana yakini na akhira, kwanza ataifanyia kazi. Ukimwona mtu ana yakini na akhira, kwanza atakuwa na wasiwasi, atakuwa anajiuliza, mimi ni katika watu aina gani? Ashabu shimal, ashabu yamin, nitakuwa upande wa kulia ama upande wa kushoto? Sasa alama ya tano ambayo kwamba itakayokupelekea wewe uwe katika watu waliofaulu ni wewe kuamini akhira. Na ndio kitu Makureshi walikuwa hawaamini. Muhammad, eti tufe tushaoza tufufuliwe tena, inawezekana namna gani? Walikuwa hawaamini maisha haya, lakini maisha ambayo kwamba yako, ndugu yangu, lazima uwe na yakini nayo, tutafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukishatoka huko ni mawili, imma uingie katika darul adhab, imma uingie katika darul naim. Na maisha ya akhira ni ya kuchagua hapa duniani. Na maisha ya akhira si kwamba mimi nina pesa sana ndo nitastarehe, ama mimi sina ndo nitahangaika. La, maisha ya akhira ni maisha ambayo kwamba yataendana na ibada zako na kuridhiwa na Mola. Kwa hivyo hili ni grupu ambalo kwamba la kwanza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwaeleza maswahaba kupitia Qur'an. Unapoona watu aina hii, hawa watu wamefaulu. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim. Mola anamaliza haya anasema ulaika, hawa tuliowataja, ulaika hawa tuliowataja, ulaika ala hudan min rabbihim, wako katika uongofu ambao umetoka kwa Mola wao, wameongozwa na Mola. Ndio pale unaambiwa pia uongofu ni wa kuombwa. Ukitaka kuongoka muombe Mola, ukitaka mwenzako aongoke muombe Mola. Allahumma inna nas'aluka alhuda, Mola twakuomba uongofu, watuqa, na ucha Mungu. Usione mashaallah basi wewe unaswali swala tano unatoa umejiongoza mwenyewe. La, kwani wangapi wamefanya ibada na mwisho wamekuwa mbaya, na wangapi mwanzo wamekuwa ovu na mwisho wao ukawa ni mzuri? Na hii ni hadithi Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza, mtu ataishi ni muovu ambakisha dhiraa kuingia motoni, mara afanye jambo zuri aingie peponi. Na mtu aweza akawa mwema amebakisha dhiraa aingie peponi, mara amefanya jambo ovu ataingia motoni. Kwa hivyo jambo la uongofu, kumwombea mwenzako ni jambo la kuomba, Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa, ni vitu ambavyo kwamba yafaa ukae chini ya Rabb na kuomba uongofu. Na kwa kuwa Mungu yatupenda tubakie katika uongofu ili tuwe katika hao wenye kufaulu. Tizama kila swala, alhamdulillahi rabbil alamin, kila jinsi ya sifa njema ni ya Mola mlezi wa ulimwengu mzima, Arrahmanir Rahim, mwenye kuhurumia wema na ovu hapa duniani na mwenye kuhurumia wema peke yao kesho akhira, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu, wewe peke yako tunakuomba msaada, ihdina siratal mustaqim. Yani wewe kila siku unamwomba Allah akuongoze. Mtu atakauliza, wewe si tayari umeongoka ni Muislamu? La, bimaana ihdina uthbutna ya Rabbi, tuthubutishe, utuondoshe duniani tukiwa hali ya kuwa sisi ni Waislamu, ili tuwe katika hawa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Na hawa Mola shawapa stamu, hawa wamefaulu wala hakuna shaka, kwa sababu ni Qur'an. Anayeamini ghaibu, anayesimamisha swala, anayetoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, haijalishi ni shilingi ngapi. Na kutoa si lazima pesa, pia nayo ni shida ingine. Kutoa si lazima senti, la. Wa kalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri pia ni sadaka, watoa.
Ukakuta wenzako kaambia jamaa twendeni tukaswali, hata wasiposwali ni kalimatu tayyiba. Ukasuluhisha kati ya watu ambao kwamba wamechukiana, umetoa maneno ndo akarudiani, kalimatu tayyiba. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Labda una maneno mazuri, nguvu yako, ukapata uchafu barabarani ukaondosha, umetoa. Labda wewe huna hilo, ukakaa tu msikitini ukasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, pia ni sadaqa. Labda pia una time ya kusema hivyo, ukahangaika mchana mzima ukapelekea watu wako riziki, chakula wakapika wakala, pia ni sadaqa. Kuna watu wapeleki chakula nyumbani, mtu kusimamia watoto wake wala mke wake ana habari. Lakini ndugu yangu, hapo kuna, japokuwa ni jukumu lako, lakini hivyo hivyo kuna sadaka. Labda huna kabisa pia hilo, ukeke wala mwisho kabisa, hata kumwingilia mkeo ni sadaka, hayo utakosa pia hilo. Sawa, akamwambia Rasulullah, inakuwaje mtu aje na shahawa zake, matamanio yake, amwingilie mke wake apate thawabu? Na mtume naye akauliza swala, maonaje lao shahawa zake atazipeleka kwenye haramu, atapata thawabu, atapata dhambi? Pia sasa atapata madhambi ya kadhalika, pia akileta kwenye halali yake atapata thawabu. Wa mimma razaknahum yunfiqun, na kile ambacho kwamba amepewa na Allah anatoa. Na siri ya kutoa, usiangalie watoa shilingi ngapi ama watoa nini. Wewe toa, malipo yake ni makubwa, usije ukawa katika watu wenye kujuta. Nikimalizia na kisa kidogo sana. Bwana mmoja ambaye alikuwa ni mtoaji sana, siku hiyo alikuwa hana cha kutoa. Akaja bwana mmoja alikuwa kiwete. Huyo bwana akamwambia, naomba msaada wa kubebwa nifikishwe msikitini. Akambeba, akamfikisha msikitini. Siku nyingine akaja mtu hana nguo, akampa nguo, kanzu mzee akampa. Mwingine akaja chakula, akampa nusu mkate. Yeye kwa kuwa alitoa na akasahau. Sasa ile ukatoa shekhe ukasahau kabisa, ndio maana unaambiwa ukitoa usisubiri shukurani. Wewe toa kwa ajili ya Allah. Mola ndo ambaye kwamba hazina yake hawezi kukusahau. Wewe toa useme inna nakhafu min rabbina inna la nuridu minkum jazaan, sitaki kushukuriwa wala kutajwa. Wewe subiri tu malipo kwa Allah. Ule bwana alipofika time yake ya kufa, anaambiwa sema la ilaha illallah, anasema laitani kana baida. Sema la ilaha illallah, laitani kana kamila. Sema la ilaha illallah, laitani kana jadida. Mbona huyu asemi la ilaha illallah? Na sisi tulikuwa tunamuona ni mwema. Kulikuwa na rahib. Rahib ni katika wanazoni wa ahlul kitab ambao kwamba walikuwa wana elimu kipindi hicho. Kaenda akamwendea, akaelezwa hali yule bwana, akaambiwa naam, huyo bwana kwenye maisha yake aliwahi kutoa. Sasa ameonyeshwa malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaona sasa malipo ni makubwa, sasa anajuta. Alipokuwa yasema laitani kana baida, natamani ingekuwa mbali, bimaana yule kiwete ingekuwa si karibu, amtoe mbali, ambebe mpaka msikitini. Sasa ameonyeshwa majumba ya dhahabu, ndo amelipwa kwa kile kitendo kidogo. Wakati anaposema laitani kana jalida, angetoa kanzu mpya. Leo shekhe, kanzu ukitoa impasuka pasuka. Angalia huyu ana pamoja kwa imepasuka pasuka, madamu ametoa kwa ajili ya Allah, malipo yako. Ule ameona malipo, anatamani ingekuwa mpya. Leo wangapi tuna kanzu mpya kwenye kabati takriban 10, hata moja hujawahi kutoa. Ingine laitani kana kamila, angetamani mkate ungekuwa mzima, usingekuwa nusu, ameonyeshwa malipo. Kwa hivyo tujitahidini upande wa kutoa ili tuwe katika watu waliofaulu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu hawa, anasema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika muflihin, atujalie katika wenye kusimamisha swala, atujalie katika watu wenye kutoa kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, atujalie kati ambao kwamba wenye kuamini akhira na kuifanyia kazi akhira, na atakabalie somo yetu, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una hasana. Shukran, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.